Nimeambiwa maeneo ambayo yanakwenda kuwekewa mkazo. Kwanza ni kanuni za maadili ya utumishi wa umma, kwa sababu wakati mwingine sisi ambao tunafanya kazi kwenye sekta ndogo ya elimu ya juu, mimi ni profesa, mimi ni daktari, mimi ni mkurugenzi, tunaweza tukawa tunajisahau kwamba sisi sio watumishi wa umma. Tunadhani watumishi wa umma ni walio mawizarani, ni walio halmashauri na kadhalika. Lakini mimi nishukuru kwa kuwepo kwa hii topic kwamba itakwenda sisi wote kutukumbusha nafasi yetu kwenye utumishi wa umma, lakini na maadili yanayoendana na kuwa mtumishi wa umma. Ili nimwachie Bwana Fabian, najua atalifanya vizuri. Lakini shukuru kwamba kuna topic mbili zinazoendana: akili ya kihisia au emotional intelligence in leadership. Lakini vile vile kuna topic dada wa hiyo ambayo ni afya ya akili au mental health in leadership. Hivi ni sehemu muhimu. Nishukuru sana kwa uchaguzi wa hizi mada mbili. Emotional intelligence. Tunapokuwa viongozi mara nyingi tunakutana na mambo mengi, mengine ya kuudhi, mengine ya kusikitisha na kadhalika. Sasa kama viongozi kwenye utumishi wa umma tunategemewa sisi tu react vipi? Nadhani haya yataenda kusemwa, kufundishwa, na nadhani yatatusaidia wakati tunatoka hapa. Kila mtu ni matumaini yangu kwamba atakuwa sasa na uvumilivu na uhimilivu mkubwa sana kwenye ofisi anayoisimamia. Lakini hili la afya ya akili, bahati nzuri namfahamu Dr. Kweka ambaye hawa wameweza kumpendekeza kuja kutoa hii mada. Ni mtu mahiri, lakini kikubwa natumaini atatusaidia kwenye kuwa wahimilivu kwenye stress mbalimbali zinazotokana na kazi ya uongozi. Na hasa unapokuwa ni kiongozi wa chuo kikuu, tuna grupu kubwa la wanafunzi, grupu kubwa la wafanyakazi. Kwamba tumekuwa tunachukua uamuzi wa kuandaa hizi semina pale tunapokuwa na uteuzi wa viongozi wapya, lakini na wale wa zamani. Kama mimi nimeshakuwa wa zamani, inawezekana baadhi ya haya yatakayofundishwa leo nimewahi kuyasikia, lakini nyakati zinabadilika. Wakati ulivyowasikia, inawezekana nyakati na mwasilishaji alizingatia nyakati zile, labda sio leo atakavyoyaweka. Kwa hiyo nitumie hii nafasi kwa wale ambao ni wakongwe kama mimi kwenye uongozi wa chuo chetu, tusije tukadhani bwana haya nilishasikia. Tuendelee kuyasikia, yatatujenga na sisi itasaidia kuwajenga wale ambao hawakupata nafasi ya kuja kuwa na sisi katika siku hii ya leo. Nafasi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika maendeleo ya nchi yetu ni kubwa, na sisi ambao tumeaminiwa sio tu kuwa wafanyakazi wa hicho chuo, lakini kupata nafasi za uongozi, inabidi tuchukulie kwamba sio swala rahisi, ni swala adhimu. Walikuweko wengi kama ni mkuu wa idara, kwani idara ina mtu mmoja? Lakini wewe mamlaka imeona una nafasi, una uwezo. Tunachotegemea kutoka kwako ni kuwa na nia thabiti na kuitekeleza hiyo kazi ambayo umekabidhiwa kwa uwezo wako wote, ili jukumu kubwa ambalo nchi imetukabidhi la kuwa sisi ni chuo cha kufundisha wataalamu wa nchi hii wa leo na wajao, tuweze kulifanya kwa ufanisi kama ambavyo serikali yetu inategemea.
Tumekuwa na mafunzo hapa kwa viongozi na watumishi wa chuo cha kilimo cha SUA kwa siku ya leo, na tumetoa mada kwa viongozi hao na watumishi inayohusu maadili ya viongozi. Kwa ufupi ni kwamba tumeongelea kuhusu uadilifu kwa viongozi na uadilifu kwa watumishi wa umma katika kuleta mafanikio ya kiutendaji ndani ya taasisi zetu za umma nchini, hususan SUA. Tumeongelea kuhusu umuhimu wa maadili kwa maana ya kwamba Katika kukuza uadilifu na utendaji ndani ya taasisi, viongozi ndio wanapaswa kuwa mfano. Wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa na wale ambao wanawafuata, na wao ndio wanatakiwa wawe role model. Kiingereza tunasema role model, kwa maana ya kwamba wale wanaowaongoza, lakini katika muktadha wa SUA hata wale wanaowalea kwa maana ya wanafunzi wanapaswa wawatazame wao kama viongozi na waige mifano yao. Kwa kuwa tunasema kwamba swala la uadilifu linapaswa lijengwe katika mifumo yote, kuanzia katika ngazi za familia, lakini katika ngazi za malezi ya mafunzo katika vyuo vyetu na shule, na katika njia hizo ndiko wanafunzi wanakojifunza. Wanajifunza kuhusu masuala ya uadilifu, na baadaye ndipo tunapata viongozi wengine ambao ni waadilifu katika utumishi wa umma. Kwanza kabisa, viongozi wanapokuwa wao wenyewe sio waadilifu, wanatengeneza msingi wa wale wanaowafuata, wale wanaowaiga na wao wasio waadilifu. Kwa sababu katika malezi tunasema wale wanaolelewa huiga kwa kuona. Sasa wanapoiga kwa kuona, baadaye ndipo tunapata viongozi wengine katika mifumo ya serikali katika maeneo mbalimbali ambao sio waadilifu, lakini hilo linakuwa limetokea katika mifumo mbalimbali ya malezi ya wale ambao wanakuwa. Shuleni au vyuoni ni sehemu mojawapo ambako watu wanalelewa, na huko ndiko wanafundishwa na wanajengwa, na hatimaye ndipo tunapata viongozi. Kwa hiyo tatizo la uadilifu ambalo tunakutana nalo kwa viongozi nchini katika utendaji wa viongozi linaweza likawa pia lina msingi mkubwa kutoka katika ngazi za malezi za vyuo na shule mbalimbali.
Tuko hapa kwenye mafunzo ya siku 3 ya uongozi. Ni mafunzo muhimu mimi kama kiongozi kuyapata kwa sababu yananisaidia katika kutekeleza majukumu yangu ya kila siku. Lakini pia tumepitishwa katika namna mbalimbali za kushughulikia masuala ya watumishi, haki zao, lakini pia ikiwemo ni namna gani kushughulikia masuala ya nidhamu katika utumishi wa umma. Mbali na hayo, tumejifunza pia kutazama maadili ya viongozi wa utumishi wa umma. Ni vitu gani tunatakiwa kuvienenda kuanzia utoaji wa huduma, katika kuheshimu mamlaka mbalimbali, lakini kutambua mipaka yetu pia kama viongozi na ni nini wale tunaowaongoza wanatarajia kutoka kwetu. Tunashukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kutuandalia mafunzo haya kwa sisi viongozi, kwani anatupa nyenzo muhimu ya kuitumia katika kutekeleza majukumu yetu, na ninaona ni nafasi nzuri pia hata kwa taasisi nyingine za elimu ya juu zikitumia nafasi zao kuendeleza viongozi waliopo katika maeneo mbalimbali katika taasisi za elimu ya vyuo vya juu nchini ili kutuwezesha kuwa au kuzungumza lugha moja katika kufanikisha masuala mazima ya kiutumishi katika taasisi zetu. Kwenye uongozi hakuangalii tu ngazi ya elimu mtu aliyofika, lakini tunaangalia dhana nzima ya maadili ya utumishi wa umma na ni namna gani mhusika katika ile nafasi anayatekeleza, anayaishi na anasaidia wengine kuweza kuyaona na kuyafikia hayo malengo ya taasisi lakini pia ya taifa. Kwa hiyo ninatoa wito pia kwa taasisi nyingine SUA, lakini na taasisi nyingine pia kuweza kuona umuhimu wa kutoa mafunzo haya kwa viongozi waliopo katika taasisi zao, kwani zitaboresha zaidi utendaji kazi wa kila siku.
Na wasipokuwa na hizi stadi, unafikiria kuna athari gani?
Kutokuelewa nini hasa dhana nzima ya utumishi wa umma, kitu gani kinahitajika, lakini pia kutakuwa na ukosekanaji wa tija katika ufanyaji kazi wetu wa kila siku.